Muda sio mrefu Benki of Tanzania, yani Benki Kuu ya Tanzania BOT, imetoa taarifa kwa kuweka picha ya noti ambayo ina picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kuandika kuwa taarifa sio sahihi, ipuuzwe. Na pia Millard Ayo kupitia akaunti yake naye ameandika taarifa hiyo kwa Benki Kuu ya Tanzania imetoa taarifa kuwa noti hizo ni za uongo kama zipo, na taarifa uwepo wa noti hizo basi sio kweli. Sasa watu wengi wamekuwa na maswali kwa sababu taarifa hii ni kama ya kushtusha hivi, kwa sababu kwanza hiyo taarifa yenyewe ya kuwa kuna noti ya Mama Samia Suluhu Hassan haijawahi kuonekana popote, kwamba nani aliozusha huo uongo kabla mpaka wao waje au wajishtukie kusema kuwa taarifa hiyo ni ya uongo. Inaonekana kama taarifa hiyo tunaipata kutoka kwao. Sasa mamia ya watu ambao wameona taarifa hiyo wameona kupitia akaunti ya Millard Ayo, ambapo sasa wao wamefanya jukumu la uhakiki kwa kwenda kwenye page ya Instagram ya BOT na kuona taarifa hiyo wenyewe. Sasa kumbe benki ya Tanzania ina akaunti ya Instagram. Hilo limewashangaza wengi kwanza, lakini pia ukimya wa benki hiyo kwenye kutoa taarifa hasa muhimu kwa maswali yanayohusiana na fedha, ikiwemo pengine kutoa ufafanuzi wa matumizi ya fedha zilizochakaa, lakini pia kurudishiwa pesa wale ambao akaunti zao za simu labda au mitandao ya simu ina pesa lakini wamefariki au kupata matatizo au kupoteza laini zao. Benki Kuu kama mdhamini mkuu wa taasisi zote za kifedha nchini imeonekana kimya kwenye masuala hayo muhimu. Sasa kuonekana kwenye taarifa hii ya kukanusha noti mpya zenye nembo ya Mama Samia imeonekana kuwa kama imewaamsha hivi, na watu wamecomment kwa kusema kumbe mpo kimya sana. Lakini kuna maoni kadhaa ambayo pengine yanaweza yakawa ya kuudhi, kwa sababu wengine baada ya kuona noti hizo wameshukuru kwamba kumbe ni taarifa ya uongo. Sasa hii pengine inatokana na wao kuwa na mtazamo tofauti wa kichama na itikadi, lakini wengine wanapinga noti hiyo isiwepo kabisa, na wachache wakisema hamna shaka, hamna tatizo ikiwa noti za Tanzania zitakuwa na sura ya Mama Samia kwa yale aliyoyafanya. Je, wewe mpenzi mtazamaji wa makala hii, tuambie, je, ni sawa noti za Tanzania kuwa na picha ya Rais Samia Suluhu Hassan au iendelee kuwa hivyo hivyo?